Waliofikishwa mahakamani, wa kwanza ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje, huyu alikuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara. Wa pili ni mrakibu msaidizi wa polisi Charles Onyango, huyu alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Mtwara. Wa tatu ni mrakibu wa polisi Nicholas Kisinza, huyu alikuwa ni mkuu wa intelijensia wa mkoa. Lakini wa nne ni mkaguzi wa polisi John Msuya. Wa tano ni mkaguzi msaidizi wa polisi Marco Mbuta. Wa sita mkaguzi wa polisi anaitwa Shirazi Ali Mkupa, na wa saba ni askari namba G 5158 Koplo Salum Juma Mbalu. Hawa wote walikamatwa na kuhojiwa kwa tuhuma za mauaji ya Bwana Musa Hamisi Hamisi. Huyu alikuwa na umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Ruponda, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi. Tukio hili tunasadiki na kuamini kwamba lilitokea tarehe 5 Januari mwaka huu. Aidha, katika uchunguzi ambao tumeufanya tumebaini kwamba huyu kijana Musa Hamisi Hamisi alikamatwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021, na uchunguzi umebaini kwamba alikamatwa baada ya kupatikana taarifa kwamba alipanga kwenye loji iitwayo Sadina iliyoko hapa Mtwara, na akiwa kwenye loji hiyo alionekana kuwa na matumizi makubwa ya fedha. Baada ya taarifa zile kupatikana, maafisa niliowataja walikwenda kumkamata na kufanya upekuzi, ambapo kwenye upekuzi kwenye loji hiyo zilipatikana jumla ya shilingi 2,300,000. Lakini katika mahojiano alieleza kwamba hizo fedha ni kweli yeye alikuwa akifanya kazi zake Dar es Salaam na marafiki zake, lakini walifanya tukio huko wakapata fedha. Baada ya mgawanyo yeye akaja kwao. Kwa hiyo Mtwara alifika kwa ajili ya kubadili hizo fedha. Lakini kwenye uchunguzi pia tulibaini kwamba alikiri kuwepo kwa fedha zingine Lindi, wilaya ya Nachingwea, ambako maafisa niliowataja walikwenda kumpekua na walipata kiasi cha dola 13,500. Baadaye walirudi Mtwara wakamweka mahabusu. Baada ya siku 3 walimpa dhamana. Sasa baada ya kupewa dhamana kuanzia mwezi wa 10 ule, hapa katikati hakukuwa na mawasiliano, lakini kwa kuwa aliamini kwamba kama amefanya kosa basi sheria itachukua mkondo wake kwa kosa alilolifanya, lakini hicho hakikufanyika, ndipo alivyoanza madai ya kutaka fedha zake ambazo ukizijumlisha zote zinakuwa jumla ya shilingi 33,748,980. Ukikompyuti dola pamoja na fedha za Kitanzania ambazo zilipatikana kwenye upekuzi, kwa mujibu wa uchunguzi, hii ndiyo fedha ambayo inaonekana kwamba ilikuwa ya huyu kijana. Tarehe 5 alifika kituo cha polisi Kati akifuatilia hatima ya fedha zake, lakini alivyofika kituoni hakuweza kuonekana tena.
Na ndipo tulivyopata taarifa sisi na tukaanza uchunguzi wa kina, ambapo mwisho tulibaini kwamba kijana huyu kwa mujibu wa uchunguzi, na bado tunaendelea na uchunguzi, amefariki dunia. Bado tunaendelea na uchunguzi, na ningependa kuchukua fursa hii pengine niseme, kwa sababu jambo hili tumelipeleka mahakamani, nisingependa kuwa msemaji, eneo ambalo tunaamini haki itatendeka, na kama kweli hawa walihusika na mauaji ya huyo kijana, hatua za kisheria mahakama itaamua.